Mi nauliza nyinyi sasa, kwani huyu mzee ya kitendawili ambaye tunaambiwa saa hii ni mwingine ama ni ule tunamjua? Si ni ule tunamjua ama ni mgeni? Ni mgeni kweli? Si tumekuwa na yeye area? Si ni ule jamaa anakataa mambo ya uchaguzi? Si ni ule mjamaa wa kung'oa reli? Si ni ule mjamaa wa kujiapisha? Si ni ule jamaa ako na shida na kutoa sadaka kanisani? Ama sasa mtu ambaye hata sadaka ni shida kanisani anaweza kutusaidia kubadilisha Kenya kweli? Kura ni ya Kenya Kwanza. Mtatupatia kura ya huyu Malala jameni, ya gavana ya Kakamega. Mtatupatia kura ya Cleo. Hebu nione kura ya Malala, nione kura ya Malala. Mtatupatia kura ya Boni Khalwale kama seneta wa Kakamega jameni. Na mtatupatia mama wa kaunti wa Kenya Kwanza na mjumbe wa Kenya Kwanza na ma MCA wa Kenya Kwanza. Mnataka kusikia sauti ya Omwami Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi?
Lurambi hoye! Kakamega hoye! Mirembe mno! Mbe balamu! Mbe moyo! Haya, mimi ndio madididi. Kidogo. Haya, kunja kunja kunja. Tingiza. Sema earthquake. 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 Asante sana. Kwanza mimi nataka tu niseme kwa watu wa Eshisiru. Wakati ule tungekuja hapa, lakini tukapata ujumbe Kibaki alikuwa amekufa, si ndio? Tukaahirisha. Kwa hivyo tunawaomba msamaha kwa sababu tungefika wakati ule, lakini mambo yakawa vile. Jambo la pili, leo tulikuja tukafika Mumias na mvua ikanyesha ile ya ajabu ya kukaribisha Kenya Kwanza na Ruto. Kwa hivyo tukaenda Chwele ili punguke hapa ndio tuje hapa. Na kwa sababu mumevumilia, tunasema asante sana. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba mumeamua kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu Raila anaenda Bondo na Uhuru anaenda Gatundu. Mumeamua? Mumeamua? Jambo la pili, mimi ndio nilikuwa nikitembea hapa nikisema NASA hawa. NASA hawa. Mnakumbuka? My friends, ndugu na dada. Kumbe huyu jamaa kitendawili alikuwa amenaswa kitambo na hatukujua. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kakamega, kwa sababu ni vizuri tufahamu. Huyu jamaa anaitwa Kitendawili si yule ambaye sisi tulifahamu. Huyu hatumuelewi. Huyu ni project ambayo Uhuru ameshika remote kwa mkono. Anafinya left, anaenda left. Anafinya right, anaenda right. Anafinya fast forward, anakimbia mbele. Anasema rewind, ana rewind. Anasema pause, ana pause. Anasema sleep, analala. Mnataka kiongozi ambaye atalala kwa kazi ama kiongozi ambaye anashika steering sawa sawa? Yule anashika sawa sawa. Na huyo ni nani? Ni nani? Ni nani? Hebu elekeza mkono huko nione. Ndio huyu. Haya. Mimi na Weta na UDA tuliungana. Hatukufanya makosa ama mnaona tulifanya makosa? Tuko sawa kabisa.
Tuko sawa? Kwa hivyo mnaona tutembee pamoja, na tulifanya hivyo kwa sababu tuliona kwamba wale jamaa wanataka kuhadaa wa Kenya. Kuna jamaa wachache ambao wanafikiri Kenya ni yao peke yao, wanataka kutulazimisha tupigie mtu fulani kura. Sisi tukasema tumekataa, tumekataa katakata, na ndio kwa sababu tarehe 23 Januari tukatoa earthquake, mimi na Weta na Ruto tukasema wale tunataka tarehe 9 tuwafundishe adabu, kwa sababu Wakenya ni wakubwa kuwashinda. Na mimi nawaomba sisi tutoke kwa wingi, tunataka governor awe wa Kenya Kwanza, senator Kenya Kwanza, mjumbe Kenya Kwanza, MCAs Kenya Kwanza, woman leader Kenya Kwanza. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nawaomba tu, nawaomba tu. Mimi najua naweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Weta anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ruto anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini kama tunataka ushindi, na wale wanataka kuhadaa wa Kenya, wanataka wazidi kutunyanyasa, tukaona badala ya sisi kujitafutia binafsi, wacha tusimame pamoja, tuwe united team, tuangushe hawa jamaa ili maisha ya Wakenya ibadilike. Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo sisi tunataka mukituona, mimi sina file Mathare, niko na kichwa timamu. I'm not mad. Weta is not mad. And Ruto is not mad. And you people here are not mad. That is why we are here. And we want to tell these fellows, wakati Raila anasema ati ukiona Raila huko Nyandarua umeona Uhuru. Si umeona hiyo statement juzi? Anasema yeye atafata nyayo za Uhuru. Yaani unga ikienda juu, Raila ataongeza zaidi. Petroli ikienda juu, Raila ataongeza zaidi. Sukari ikienda juu, Raila ataongeza zaidi. Madeni yakiwa mengi, Raila atakopa zaidi. My friend, hapana, we are not going with you. We are not going with you. Tumeamua, we have made a decision and we are going to be correct. And I want to tell you, sisi tumeamua, Musalia can get what he has to get. It does not have to be the biggest post. But I want to tell you, I'll be the happiest man if the people of Western Kenya have a very substantial share in the government of Kenya Kwanza. Tumeelewa kabisa? Na wale walinunuliwa hapa na pale, si mnawajua? Hata hapa wengine walinunuliwa, si mnawajua? Katika hii Kakamega, si walinunuliwa? Hawa jamaa mtaonyesha mlango ya kwenda nyumbani. Mumeamua hivyo? Mumeamua hivyo? Mimi rafiki yangu hapa ni Dr. Kainga, hata hawa wengine ni marafiki wangu wote, lakini nataka tushikane because we want the decision to be perfect and we want to win in the first round. We don't want a petition. Hatutaki turudie, tunataka tushinde. Hebu nione wale watatupatia ushindi. Murakora ndio? Murakwanzi kura? Muraha Kenya Kwanza kura? Asante mno, Nyasaye amulinde.
Abandu b'Eshisiru mulembe, mulembe khandi muli moyo. Tumekuja hapa kama tumechelewa, tunasema pole kwa sababu tumekuwa na mikutano mingine. Mimi nataka kuwaomba ndugu zetu, tumekuwa na serikali mingi katika Kenya hii, ya Kenyatta wa kwanza, ya Moi, ya Kibaki na sasa ya Kenyatta wa pili. Hii serikali inayokuja ndiyo sisi tuko shareholders.
Zile zingine tumekuwa waalikwa. Wakati huu tunaingia kwa serikali na William Ruto as partners, na tutafanya kazi pamoja as partners. Ndugu zetu wa jamii ya Mulembe, tunawaomba, tumewesti kura yetu kwa huyu mzee wa hapa kwa miaka mingi, mpaka akawa na kiburi akaanza kusema yeye ni Mluya kuliko sisi. Leo hii tunakuja kuwaomba tarehe 9 mwezi wa 8 tusimame pamoja kutoka Kolongolo kule Trans Nzoia mpaka Budalangi, zote tuweke kura yetu kwa kikapu kimoja. Jambo la pili ni kuwaomba, sisi kama jamii tumeungana na lazima tuwe na urafiki na watu wengine. Tumezunguka Kenya mzima, Mount Kenya tumelock, Pwani tumelock, hapa Western tumelock, na tunajua ushindi ni wetu. Jambo ambalo tunamshauri Uhuru Kenyatta, usijaribu kucheza mchezo na hizi kura za tarehe 9 mwezi wa 8, kwa sababu Wakenya hawatakubali. Tarehe 10 wakishamaliza kutangaza uchaguzi, wewe na handshake partner yako Raila mfunge virako muende nyumbani. Wakenya waanze chapter mpya. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, hata huko kwako niko na huyu kijana wa Ford Kenya anataka kuwa mbunge wako, na yeye pia umuunge mkono huko vile tunasukuma gurudumu huko. Mwisho kabisa, it is not over until it is over. Msiseme Ruto amepita kura bila kura yako. Tarehe 9 tuarauke asubuhi, kila mmoja wetu aangushe kura. Ikifika saa 5, Raila miguu juu, Bondo. Sawa sawa. Asante sana.
Hii ni Kakamega. Mmeamua mnataka kuwa kwa ndani serikali ya Kenya Kwanza. Hebu ninyesheni kwa mkono. Sasa mimi niko na story. Huko kwetu kimeumana. Hebu semeni kimeumana. Semeni kimeumana. Hata wale watu wako ndani ya Jubilee wanaweka picha yao na Raila, halafu wanatafuta ile makaa wanapaka picha ya Raila ndio asionekane. Sababu sisi tumekataa kupangwa. Nyinyi mtakataa kupangwa. Lakini nimuulize, tangu 2007 nyinyi mmekuwa mkipea huyu mzee, anashindwa. 13 anashindwa, 17 anashindwa, 22 hata mpatie mkombero hawezi. Si mnajua mimi ndio mbuga ya rais? Si mnajua mimi ndio mbuga Uhuru Kenyatta? Mnajua hata Uhuru Kenyatta akihitaji basari ya watoto anakujaga kwangu. Sasa mimi nataka kuhakikishia sisi Mount Kenya yote mlima tuko ndani ya Hasra William Ruto, Musalia Mudavadi na Wetangula. Kidogo tukiongeza kule hapa Kakamega, tuongeze ya Bungoma, tuongeze ya Garissa, tuongeze ya Vihiga. Si huyu mzee atakuwa mono saa 2? Si atakuwa mono saa 2? Halafu Simona alichukua kiti ya Weta akapatia Orengo. Si juzi amenyang'anya timu Wanyonyi kiti yake? Si alinyang'anya huyu Wekesa kiti yake? Yaani nyinyi Waluhya, kwa hiyo Azimio, ile wimbo ya leo ni leo ndio mmebaki nayo. Hamuna chenu. Hiyo ndio hiyo mtu ya leo ni leo ndio senior most kwa hiyo serikali. Mtatuunga mkono, tutasafiri pamoja, tutainua maisha ya mwananchi yule ya kawaida. Hebu nicheni kwa mkono. Hata Uhuru atapigia Ruto kura. Mark Samuel hiyo.
Aya, tuko na ndugu yetu Cleophas Malala, gavana wa Kakamega, kwa mapenzi ya Mungu.
Eshisiru oye! Naibu wa Rais. No, ambayo mimi imenigusa sana. Umeongea vile unaenda kuinua uchumi ya Kenya. Mimi nami wewe ukiinua uchumi ya Kenya kule juu, mimi nataka hapa chini nifanyie watu wa Kakamega kazi, watu wa Kakamega pia wafaidike.
Naibu wa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tumekuwa tukisema kwamba masomo ya sekondari ni bure, lakini hao wazazi wamekuwa wakipeleka watoto shuleni na wanaitishwa pesa ya lunch. Mimi nataka wakinichagua kuwa gavana wao, serikali yangu ya Kakamega County Government italipia all day scholars pesa ya lunch. Hakuna mzazi hata mmoja atalipa shilingi hata moja. Jambo la pili, mimi nimesema kwamba nitainua heshima ya wamama. Wamama wetu wengi wamekuwa watu wa kuenda kuchota maji kwa mtoni. Mama anaenda kwa mtoni mara 5 kwa siku. Mimi nataka munichague niwe gavana wenyu, nihakikishe nimeleta maji katika boma zenyu, wamama waishi na heshima. Mheshimiwa Mudavadi, mimi nimesema naheshimu serikali ya wamama, na wamama ndio watu ambao wanafanya biashara. Mimi nimesema kwa serikali yangu nitaweka shilingi milioni 5 wamama wakope kutoka kwa kila ward, wakope pesa, wafanye biashara, wainuliwe pesa yao na biashara yao iende juu. Mtasimama na mimi? Wangapi watapigia Cleo Malala for governor? Mimi nasikia ati Oparanya anawaletea mtoto wao tena akuwe gavana. Mtakubali hiyo kweli? Mtakubali hiyo? Mimi niko hapa leo na deputy governor wangu ambaye ni mama. Ako hapa na natoka hapa na sisi awasalamie Mheshimiwa Beatrice Inyangala.
Abacheni befu boluyali, abatoto banje, abashisiru mulio, abamweche mulio, abashibo mulio, abamwende mulio, abashibungo mulio. Nisye omwana wenyu nditsire okhumbila makhuwa kefu. Esye ndatekha Kabarasi, elira lyanje ni Beatrice Muganda Inyangala. Mana Kabarasi iyo, Abakabarasi balola mbu ehera barindi omusala kwa mamatunda, mana bayanza miha. Ebarebanga abatoto banje, mulatira abakhwasi benyu omukhono khukhaba obwami buno halala? Mulabatira chinja omukhono endolekho omukhono kwomukoko, omukhono kwomukoko. Bas, esye ndakhulila ino, ndachendanga okhurula Eshikhoni ndambukha Isasala nenina Eshisia nditsa okhusia muluchina lwa Ngatia wa Mondo yaa. Ndambukhanga omuyukwe nenzia Eshimanyiro okhulola mama Ondaso nende papa wanje. Shemanyire tsitabu tsyenyu, shemanyire tsitabu tsyenyu, abatoto banje, shemanyire tsitabu tsyenyu. Ndenyanga lo mwami Malala yarobola njende nnaye, Senator Khalwale yarobola njende nnaye, party leaders barobola njende nnabo. Ndenyanga ehenje amakhuwa kenyu karibu karibu karibu. Abasasa muchenda mutsia mumulyango kwa gavana. Wamama oye, wamama oye, mushone vitenge, muchende mwilola, muronya ta muronya muronya mwikonga, nimwita ewanje tekhupanga amakhuwa kefu. Wamama oye! Bas, obushi buli ambi, khuchende alala, khurere obwami ambi. Muyamanga okhwinjisia obwami ahambi, muyama khwinjisia obwami ambi. Obwami buli mubunulu, obwami buli mumatunda, obwami buli muluya. Endola ikura ya Cleophas, ikura ya Cleophas Malala, ikura ya Cleophas. Murio muno.
Asante, tuko hapa na Mama Hadija.
Abana befu beshisiru murembe. Nese Mama Hadija Nganyi esabanga isala sha Women Rep Kakamega County. Hebu nione kura ya Mama Hadija Nganyi hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tuko na mama wa ANC asimame hapa. Simama tu juu, just stand here. Panda juu, panda juu. Sema tu jina.
Bandu Eshisiru mulembe, mulembe.
Mimi ndiye Dr. Connie Lusweti, nimekuja kuomba kura hapa Eshisiru, kura ya Mama County kwa tikiti cha ANC. Mtanipea kura? Mkinipea kura wa mama, pia sisi tutajifunza kujaa kwa skirt, si ndio? Tujae kwa skirt kama Mama Elsie, si ndio? Kwa sababu yeye anakula pesa yenu, mkinipea hiyo kiti mimi sitakula pesa yenu. Mnasikia? Mimi nitawaletea pesa mfanye biashara. Mnasikia? Na vijana wenu tutatembea na nyinyi, sawa? Asante na mbarikiwe.
Haya, sasa tukaribishe Boni Khalwale.
Baluya! Baluya! Mundu ujayanga Khalwale weru. Thank you. Vana beru. This is serious business. Huyu Mheshimiwa Ruto ndio atakuwa president. Na hawezi kuwa president bila support ya viongozi wenu na bila support yenu ya kura. Ninaomba mnisikize vile Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi wamekubali waahirisha azma yao ya kuwa rais wakamuunga Ruto. It is because munyi bana beru Baluya benyanga buhinda burulanga mu office of the president lero bwize khu Baluya by right. Number two, vile unaona mimi Dr. Boni Khalwale nimekubali tupeleke Malala mbele, mimi niwe nyuma. It is because it's serious business. We want you to be in government. Vana beru batsotso mbulishiti inze ndi mutsotso mung'onya mbolanga ndi munyi bosi vandu va Kakamega County mukhubiri William Samoei Ruto abe president wa Kenya. Na wewe usife moyo, Mheshimiwa Ruto, mahali unanisikiza, ukweli ni kwamba hapa Kakamega sasa tumekukubali. Lugari na Likuyani wanasema Ruto, Malava na Navakholo wanasema Ruto, Lurambi na Mumias East wanasema Ruto, Ikolomani na Shinyalu wanasema Ruto. Mukienda kwa masoko murumanga khubaluya khurula Khwisero nende Baluya khurula Ibutere nende Baluya khurula Mumias West na Matungu, wao ndio bado hawajaamua vizuri. Tunataka wote tuwe UDA na ANC na Ford Kenya. Number 3, vile sasa tumeshika Ruto tunamuingiza, lazima mjue Ruto will not be president forever. After 10 short years, Ruto atakapotoka, sasa Mudavadi umeshika network na wewe tutakusukuma ndani uingie wa rais. Waluya oye! Mimi nikiwa senator, kuna kazi ya haraka na kuna kazi ya baadaye. Kazi ya haraka, ninaenda kwa Senate, utasikia nikiambia Speaker, Mr. Speaker sir, hii kitu ya ujinga ya uzenzi inaitwa CBC, inasumbua wanafunzi, inasumbua wazazi, ikwenda mbali. Baluya oye! Kitu ya pili, huyu Mheshimiwa Ruto, Ruto is not a woman mwenye tunaweza lala na yeye kwa kitanda. We want him to work for Kenyans and work for us. Mimi kama Boni Khalwale nitaenda kumuonyesha hapa Kakamega namna ya kusalisha ajira ya vijana wetu. Number one, nitampeleka Rosterman, niende hapa Shimanyiro, tuingie Ikolomani, tuingie Shinyalu. Tunataka mwekezaji aje, tuanze kuvuna utajiri wa gold mining, vijana wetu wapate mali na wapate kazi. Number 2, hapa Eshisiru tutajenga hapa TTI vile tumejenga huko sub county zote za Kakamega hapa Eshisiru mpaka muwe na TTI. Number 3, hapa Eshisiru We are going to construct a football academy, ndio watoto wetu wawe wakijifunza when they are still children. The best players of football in the world from Kenya are Luos and Luhyas. We are going to develop them from here. Number 4, nitaonyesha Ruto kwamba tufungue sera ya tourism. Tourism tunataka izalishe kazi. Wakati watalii wanalala Golf Hotel asubuhi na mapema, wanaenda Marinya Stadium, wanalipa pesa, wanaona bullfighting. Wakitoka huko walio oye, wakitoka huko wanafika Ilesi, wanawacha dollars, wananunua Ilesi Potteries, wanaenda Kakamega Forest, wanaona nyoka zote hapo, nyote all ndege zote hapo, wanalipa zote. Vijana oye! Wanatoka hapo wanaenda Mumias, wanaona Mausoleum ya Nabongo Mumia, alafu wanaenda Bungoma, wanaona mawe ya Mwibale wakiwacha pesa. We are going to change Kakamega and let anybody, sikizeni bana weru, let anybody who thought Khalwale will not be a factor in the year 2022, niko ndani and beyond, and we are going to change Luhyaland and it will never be again the same. Finally, kwa niaba ya ndugu yangu, my age mate, my classmate, mwenye tulitahiriwa na yeye, Professor Stanley Khainga amekuwa mgonjwa wa ghafla. Stanley Khainga anaomba kiti ya kuwa MP hapa Lurambi. Mpigie Khainga kura awe MP hapa Lurambi. Thank you very much.
Asante. Tuko na Mheshimiwa Sam Wekulo wa kutoka kule Navakholo, engineer.
Haya, nikisema injinia mnasema Wekulo. Injinia, injinia, mnajua sisi ni majirani wa Lurambi, si ndio? Injinia ako tayari kunyorosha Navakholo na tutahakikisha kwamba tumewafanyia kazi. Muko tayari? Wangapi wanasema wanakura injinia hapa? Kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda, mimi nawaomba watu wa Navakholo ambao mko mahali hapa, tafadhali simameni na kijana ambaye ako na nguvu na atafanyia kazi. Sawa sawa? Haya, asanteni.
Asante sana. Sasa tuko na Mheshimiwa Waiswa pia wa Navakholo. Simama tu useme jina lako. Simamia tu hapo. Mheshimiwa Waiswa.
Watu wa Lurambi, hamjambo? Hamjambo? Jina langu ni Stanley Waiswa. Mimi ninataka kiti cha Navakholo. Niko na mambo mawili ya kusema. Jambo moja ambalo nasema ni nashukuru our political parents Honorable Musalia and Wetangula kwa ule uamuzi mlifanya. Tuko tayari kuwaunga mkono na wananchi wetu, tafadhali tuwaunge mkono ili Kenya Kwanza ichukue usukani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Didmus Barasa.
Bas, watu wa Lurambi harambee! Nyinyi ni watu ya Kenya Kwanza ama watu ya kuzimia? Nyinyi ni watu ya Kenya Kwanza. Tutapigia Rais William Ruto kura na huyu Malala akuwe gavana wetu wa Kakamega hapa. Mimi nimengojea gavana Malala akichaguliwa kuwa gavana wa Kakamega, alafu rais akiwa ni William Samoei Ruto, mimi naongeza bibi ya pili kwa sababu uchumi itakuwa iko sawa sawa. Kwa haya machache, Mungu awabariki sana.